Kwa jina anaitwa Restituta Peter Masenge. Mimi pale ni meneja wa huduma, kaimu meneja huduma kwa walipa kodi. Hawa watoto nao ni watoto wanatakiwa kujisikia kwamba ni watoto ambao wanathaminiwa. Basi kwa upendo tu kwa kuwathamini watoto hawa, tunajua ni watoto wanaoishi katika mazingira magumu, basi tumeguswa kama watoto wetu. Kila mtu anaweza kuipitia katika changamoto wanayopitia watoto hawa. Basi kwa upendo tu tumeguswa kuja kuwaona ili nao waweze kushiriki katika sikukuu inayokuja. Kuwaletea maharage, unga wa ngano, kuna mchele, kuna mafuta ya kupikia pamoja na mboga. Inapaswa kuguswa kwa jambo hili kwa sababu hawa watoto hawakupenda. Ni inatokea ni Mwenyezi Mungu ameweza aidha kuwachukua watoto hawa au kwa namna moja au nyingine labda wametelekezwa, lakini jamii inapaswa kuguswa kwa ajili ya kuwahudumia watoto hawa kwa sababu nao pia ni watoto ambao wanahitaji upendo nao na matarajio yao mbalimbali ya baadaye. Kwa maana hiyo kila jamii ikiweza kuguswa ikawashika mkono watoto hawa, nao pia wanaweza kuja kuwa watoto wa viongozi wa baadaye ambao ni moja katika jamii yetu ya Tanzania.
Neema Peter Hando. Kwa hapa jumla wako watoto 100. Kuna yatima na wale ambao wazazi wao hawajiwezi. Nawashukuru sana waliotutembelea kutoka TRA. Nasema Mungu awabariki, ajaze pale mlipotoa, abariki maradufu maradufu. Changamoto ambazo wanazipitia hapa ni upande wa chakula, upande wa vifaa vya shuleni ndio vinavyopitia mara kwa mara. Daftari, sare na chakula. Maana mashuleni wanakosoma huwa tunachangia vyakula, kuna mahindi, kuna maharage, kuna mchele, ndio changamoto iliyoko. Lakini watoto ambao wanasoma shuleni tunachangia na hapa wanakula na shuleni takiwa tukawachangie chakula.
Asante, mimi kwa majina naitwa Gwantwa Edison Kameme. Na ningependa sana hata ambao huwa hamuguswi na hili swala, hebu Mungu awatokee muguswe na hili swala la kuja kuwaona watoto yatima katika hiki kituo cha Amani cha Nsalaga, kwa sababu unapofanya kitu kama hiki hatujui sisi duniani tutaondoka lini, lakini familia zetu zitabaki, watoto wetu watabaki. Hivyo mimi natoa wito kwamba ni vema kutembelea hivi vituo na kuwaona hawa watoto.